Je, unafahamu kwamba unaweza kutengeneza pesa kupitia Facebook? Na uzuri ni kwamba katika nchi zote ambazo zinaruhusiwa kutengeneza pesa kwa kutumia Facebook, Tanzania ni nchi mojawapo. Ili kutengeneza pesa kupitia Facebook Monetization Program, kuna vigezo ambavyo unatakiwa uvifikishe ndipo uanze kuingiza pesa kwa kupitia hizo video zako. Lakini vitu vya kwanza vya kuzingatia, lazima uwe na akaunti ama uwe na page. Mfumo wa Facebook Monetization Program unaruhusiwa katika page tu, lakini kwa wanaotumia akaunti lazima uwe umeturn on professional mode. Lakini kama hujui jinsi ya kuturn on professional mode, hakikisha unaangalia hii video hapa. Utaweza kuwasha professional mode ambayo itakuwa na accessibility ya kuweza kuingizia pesa kwa kutumia Facebook. Tukianza na njia ya kwanza ya kuingiza pesa kwa kutumia Facebook Monetization Program ni hii inaitwa In-Stream Ads. Hii ni njia ambayo Facebook wanaitumia kwa kuweka matangazo katika video zako ambazo utakuwa ukiziweka kupitia hiyo akaunti yako. Iko hivi, makampuni mengi makubwa huwa yanalipa social media kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao. Mfano makampuni hayo ni kama vile Alibaba Express na kadhalika. Hivyo kinachofanyika ni kwamba Facebook anachukua ile tangazo anakwenda kuplace katika video zako ambazo huwa unazi-upload. So kwa kusema hivyo namaanisha kwamba kwa jinsi utakavyokuwa na video nyingi ndivyo matangazo mengi yatakuwa yakipita kupitia video zako. Sasa ili uweze kuaccess au ili uweze kupata hiyo In-Stream Ads, kuna vigezo ambavyo wewe unahitajika kuvifikisha. Cha kwanza kabisa, katika hiyo akaunti yako ambayo umeturn on professional mode au hiyo page, hakikisha una followers wasiopungua 5,000. Hicho ni kigezo cha kwanza kwa content creator wote. Lakini pia hakikisha followers yao wanakuwa ni followers real, sio wale followers wa kuboost au followers ambao tunasema ni bot, kwa sababu pindi utakapofikisha followers 5,000 utaomba au uta apply kwa ajili ya wewe kuwekewa matangazo katika hiyo akaunti yako, ambapo Facebook watafanya uchunguzi kupitia wale followers wako ambao unao. Je, ni real, ni watu kweli ama ni boti? Lakini wakigundua kama ni boti, inamaanisha akaunti yako haitaruhusiwa kuweka matangazo. Lakini kigezo cha pili baada ya kuwa na followers 5,000 ni kwamba unatakiwa video zako zote ambazo umeziposti ndani ya miezi miwili ziwe zimetazamwa chini ya dakika zisizopungua 600,000. Nikiongelea dakika 600,000 katika video ya Facebook, unamaanisha kwamba kwa mfano umeupload video yako katika akaunti yako ya Facebook, video hiyo ina dakika 10, video hiyo labda ikapata viewers 6,000. Inamaanisha kwamba wale viewers 6,000 wakitazama ile video yako kuanzia mwanzo hadi mwisho kwa muda wa dakika 10 zote ambazo umezi-upload wewe, inamaanisha utachukua 6,000 mara 10, hapo utapata dakika 60,000. So kwa maana hiyo inamaanisha kwamba ukiwa na video 10 za namna hiyo utakuwa umeshafikisha dakika 600,000 ambazo unatakiwa uzifikishe chini ya siku zisizopungua 60, I mean ndani ya miezi miwili. So unaweza ukaona kwamba sio kigezo kigumu sana, ni kitu ambacho kinakutaka wewe uupload video nyingi tu ambazo zitapata viewers wengi. Lakini pia unatakiwa uwe ni active user, yani I mean kwamba uwe ni active content creator, uangalau uwe umeposti video 5 kwa kila mwezi. Sio kwamba kwa sababu umeposti video 100 labda mwaka uliopita, huu mwaka usipoposti utaendelea kupata matangazo. Hapana. Facebook wanataka content creator ambaye yupo active, kwamba at least ndani ya mwezi umeposti video ambazo hazijapungua 5. Na kigezo cha mwisho ni kufuata Facebook monetization policy. Na kigezo cha mwisho ni kufuata Facebook monetization policy. Hizi ni kanuni na masharti ambazo zimewekwa na Facebook kwa ajili ya content creator. Na uzuri masharti yao sio magumu sana, ni masharti ambayo kila mtu anaweza akayaepuka. Na baada ya kuwa umefikisha vigezo vyote hivyo, Facebook atakuruhusu wewe kuweka matangazo kabla au baada ya video yako ambayo yatakusaidia wewe kupata pesa kupitia hayo matangazo ambayo utakuwa umeyaweka. Okay, ukiachana na njia ya In-Stream Ads, kuna njia nyingine ya kuingiza pesa kwa kutumia Facebook Monetization Program ambayo inaitwa Facebook Stars. Pale ambapo utakuwa ukiupload content zako, watu watakapozipenda, kuna stars ambazo watakuwa wakikutumia. Na ili mtu aweze kukutumia hizo star, lazima huyo mtu awalipe Facebook ndipo waweze kumtumia idadi ya star ambazo atakuwa akizihitaji, na ndipo huyo mtu anaweza kukutumia wewe. Na baada ya kutumiwa zile stars unaweza kuzibadilisha kuwa dola au kuwa pesa. So ili uweze kufanya kitu kama hicho, lazima uupload content ambazo watu watazipenda, watu watazifurahia, na baada ya hapo mtu akifurahia anaweza akakutumia star, na wewe ukizikusanya zile star, mwisho wa siku unaziconvert zinakuwa dola, ambapo inakuwa ni moja ya njia ya wewe kuingiza kipato. Na kitu kizuri zaidi, sio lazima uwe content creator, ni kwamba unaweza kutumia content za watu wengine kuingiza kipato kwa kutumia Facebook Monetization Program, ambapo utakuwa ukidownload video za watu wengine unaziedit kwa ajili ya kuondoa ile copyright claim, Na pia unazi upload katika akaunti yako kwa ajili ya kupata viewers na vitu kama hivyo. Kama umependa video hii guys, hakikisha una subscribe, una like na una share video hii kwa washikaji.